Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango asema zinahitajika tafiti za kina na mikakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni. Tanzania na Iran kuendeleza mahusiano mazuri ya kiuwekezaji. Na katika habari za kimataifa, Urusi kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa BRICS.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza na taarifa kutokea hapa jijini Dar es Salaam ambayo inaeleza kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema zinahitajika tafiti za kina pamoja na mikakati katika kufanya mapinduzi ya kitamaduni kubadili tabia na mazoea yasiyofaa yanayojitokeza katika jamii hivi sasa ambayo ni kikwazo kwa maendeleo. Taarifa inasomwa na Mrisho Mapeyo.
Makamu wa Rais ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa kusherehekea miaka 30 ya Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF uliofanyika katika ukumbi wa Johari Rotana jijini Dar es Salaam, ambapo ametaja baadhi ya mazoea na tabia hizo kuwa ni pamoja na kutojali muda, kutokuwa na uaminifu mahala pa kazi, pamoja na kutumia njia zisizofaa katika kupata kipato. Makamu wa Rais ameitaka ESRF pamoja na wataalamu wa fikra tunduizi kuangazia pia tabia za hivi karibuni za vijana kushiriki mahusiano na wanawake waliowazidi umri maarufu kama mashangazi kama njia rahisi ya kujikimu, kutumia muda mwingi bila kufanya kazi kwa kushinda vijiweni, kucheza kamali, utupaji taka ovyo, uchomaji moto ovyo nyasi na misitu pamoja na ubinafsi.
Ladies and gentlemen, it is my humble view that we as a country need a cultural revolution to reverse such behaviors and practices. And this must be underpinned by down-to-earth socio-economic research and strategies. It is my honest request to ESRF and other think tanks in our country to focus on such areas going forward in order to inform our collective endeavors to engineer a radical shift from such practices for a better and prosperous Tanzania.
Aidha, makamu wa rais ametoa rai kwa ESRF kufanya tafiti katika maeneo mengine muhimu ikiwemo harakati za kimataifa kama vile mabadiliko ya harakati za teknolojia, kutokuwa na uchumi stahamilivu, mizozo mikali inayopelekea mivutano ya kisiasa, pamoja na kufanya tafiti kufahamu mienendo ya soko la ajira pamoja na vijana watakavyoweza kuendana nayo. Mkutano huo umehudhuriwa na watafiti, wasomi, watunga sera, wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na watumishi wa Taasisi ya Utafiti ya Uchumi na Jamii ESRF wa sasa na zamani.
Ni kushukuru sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewasisitiza mabalozi wa nchi za Afrika wanaowakilisha nchi zao Tanzania kuimarisha ushirikiano na fursa za kiuchumi pamoja na kutangaza utalii wa Zanzibar kimataifa. Recho Chacha anayo taarifa zaidi.
Dr. Mwinyi amesema hayo alipozungumza na mabalozi hao waliofika Ikulu baada ya kumaliza ziara yao ya siku tatu kuitembelea Zanzibar kuangalia fursa za uwekezaji na maeneo ya ushirikiano ambayo nchi hizo za Afrika zinaweza kufanya kazi kwa pamoja na Zanzibar. Amesema wakati umefika kwa nchi za Afrika kuungana mkono na kuzitazama rasilimali tulizonazo, kuinua uchumi wetu, kubadilishana uzoefu ili kufikia maendeleo, akisema Zanzibar ina utajiri mkubwa wa viungo na fukwe nyeupe zenye kuvutia na kuasisitiza kuwa mabalozi wa utalii wa Zanzibar. Dr. Mwinyi amewaeleza mabalozi hao kuangalia fursa za ushirikiano na uwekezaji hasa katika sekta za utalii, usafiri wa bahari na usafirishaji, uvuvi na ufugaji wa vifaranga vya samaki, mafuta na gesi na kilimo cha viungo ambacho Zanzibar kina utajiri mkubwa. Aidha, wakizungumza kwenye hafla hiyo, mabalozi hao wamesifu mabadiliko makubwa ya maendeleo katika kipindi kifupi cha uongozi wa Rais Dr. Mwinyi, hasa kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na bandari, pamoja na hali ya amani na utulivu uliopo nchini. Balozi kiongozi wa ujumbe huo Dr. Ahmed El Badu Mohamed amesema wakati umefika kwa balozi za Afrika kushirikiana kwenye maeneo mbalimbali hasa ya kiuchumi. Naye balozi wa Kenya nchini Tanzania Isaac Jenga amesema nchi za Afrika zinaweza kuinuana na kushirikiana zenyewe kiuchumi, hatua itakayosaidia kukwepa misaada yenye masharti magumu kutoka kwenye nchi zilizoendelea.
Ujumbe huo wa mabalozi kutoka nchi za Burundi, Komoro, Kenya, Malawi, Misri, Morocco, Sudani, Rwanda, Uganda na Zambia ulifika Ikulu leo ukiongozwa na Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mudrik Ramadhan Soraga na watendaji wa wizara hiyo.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko amesema kuwa serikali inawakaribisha wawekezaji katika sekta ya nishati ili kuongeza kasi ya usambazaji, uzalishaji na uunganishwaji wa nishati nchini Tanzania. Taarifa hiyo inasomwa na Miriam Mlaponi.
Dr. Biteko amesema hayo leo Jumatatu nchini Singapore wakati akishiriki mjadala kuhusu nishati akiwa pamoja na waziri wa madini na nishati kutoka nchini Cambodia Keo Ronatak na waziri wa maliasili kutoka nchini New Zealand Shane Jones wakati wa ufunguzi wa wiki ya kimataifa ya nishati nchini Singapore. Akizungumzia ajenda ya nishati safi ya kupikia nchini, amesema kuwa ni matokeo ya utafiti uliofanywa na kubaini kuwa idadi kubwa ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia, hali inayosababisha magonjwa ya mfumo wa upumuaji na uharibifu wa mazingira. Ili kupunguza athari hizo, Dr. Biteko amesema kuwa serikali imeandaa mkakati unaolenga kuhakikisha Watanzania 80% wanatumia nishati safi ya kupikia ifikiapo mwaka 2034. Kuhusu jitihada za serikali za kuimarisha sekta ya nishati nchini, Dr. Biteko ametaja miradi mbalimbali inayofanywa na serikali ikiwemo mradi wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere JNHPP wenye uwezo wa kuzalisha megawatt 2115. Awali akifungua mkutano huo, naibu waziri mkuu na waziri wa viwanda na biashara wa Singapore Gan Kim Yong amesema kuwa mahitaji ya nishati duniani yanazidi kuongezeka siku hadi siku, hivyo nchi zinapaswa kubuni vyanzo mbadala na kupunguza madhara yatokanayo na gesi ya mkaa ifikiapo mwaka 2050. Aidha, katika mkutano huo pia umefanyika uzinduzi wa tawi la ofisi ya kanda ya shirika la kimataifa la nishati IEA nchini Singapore.
Ni kushukuru sana Miriam Mlaponi kwa taarifa hiyo. Ikiwa leo ni siku ya haki za binadamu barani Afrika, imeelezwa kuwa bado nchi ya Tanzania inakabiliwa na ongezeko la matukio ya vitendo vyenye viashiria vya uvunjifu wa haki za binadamu, hususani katika maeneo ya haki ya kuishi pamoja na uhuru wa vyombo vya habari. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini LHRC, Dr. Anna Henga, ambaye amezungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam siku ya leo, amesema uwepo wa matukio ya watu kujiua, watu kuuana wenyewe kwa wenyewe, ikiwemo kwa kuchukua sheria mkononi, vitendo vya ukatili hasa kwa watoto na wanawake, pamoja na hatua ya baadhi ya vyombo vya habari kufungiwa, ni viashiria vya uvunjifu wa haki za binadamu, hasa ikizingatiwa Tanzania imesaini mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu.
Kuhusu Tanzania, najua kwamba mambo yanayotukumba makubwa kabisa kabisa ni haki ya kuishi, ndio swala kubwa zaidi. Kundi kubwa nimesema watoto, lakini swala kubwa ni haki ya kuishi, na haki ya kuishi hiyo kutokana na ukatili wa majumbani, ukatili wa wanawake unaoitwa femicide. Matukio ni makubwa sana, watu kujichukulia sheria mkononi, wananchi wenyewe kwamba jamani, tumemkamata mwizi, tunachoma moto, tunapiga matairi, ni kesi nyingi. Lakini pia masuala mazima ya watu kuuawa, kuuana kawaida bila ukiacha masuala ya kijinsia, kuna masuala yanayoongoza. Alafu inakuja masuala ya kuna wakati tulipumzika kidogo, uhuru wa vyombo vya habari ulikuwa umekuwa vizuri, lakini sasa hivi naona kuna kufungiwa fungiwa kumeanza kwa vyombo vya habari na kadhalika. Na hasa sasa kipindi hiki ambacho tunaelekea uchaguzi kumekuwa na changamoto. Lakini masuala mengine ni ya watoto sasa, hayo ambayo ya upotevu wa watoto, utekaji wa watoto, na yamepoa poa kidogo kwa mwezi huu, lakini mwezi uliopita mpaka tulitoa matamko kwa sababu hali ilikuwa mbaya sana.
Aidha, kituo hicho kimelaani tukio la kutekwa na kuumizwa kwa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bi Aisha Mchano, ambaye siku ya jana alizungumza na vyombo vya habari na kuelezea tukio lake la kutekwa na kuumizwa na watu wasiojulikana, ambapo LHRC imevitaka vyombo husika pamoja na kutoa tamko kuwa wanachunguza tukio hilo wahakikishe wanatenda haki.
Lakini pia mifano mingine ni kuendelea kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, huku taarifa hizo zikithibitishwa na makamanda wa polisi kama hiyo ya Bi Aisha, na matukio hayo yanaonekana kuwa yametolewa taarifa. Kwa mfano, mkoa wa Katavi kuna mama mwingine anaitwa Roda Kunchele, ambapo Oktoba 18 aliripotiwa kukamatwa. Lakini pia Iringa mjini, ndugu Frank Nyalusi Ambaye pia jeshi la polisi lilitolea taarifa za kuachiliwa kwake kwa dhamana. LHRC inatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kufuata sheria pindi vinapomkamata mtu, ikiwemo kufikishwa mahakamani ndani ya muda uliotolewa kisheria. Lakini pia tunatoa wito kwa vyombo vinavyohusika kufuata sheria vinapomkamata mtu, kwa sababu kuna utaratibu kabisa wa kumkamata mtu kumfikisha katika vyombo vya sheria mahakamani, lakini pia kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa maana ya utaratibu na kuwaachia mahakimu kuweza kushughulika ujinai wa huyo mtu.
Hata hivyo, kituo hicho cha sheria na haki za binadamu kimeitaka serikali kusaini na kuridhia baadhi ya mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu, ikiwemo ule wa ulinzi dhidi ya haki za wanawake, Maputo Protocol, mkataba wa masuala ya demokrasia na kupotea kwa watu ili kulinda haki za binadamu.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, turejee tena jijini Dar es Salaam ambapo wanawake nchini wametakiwa kutambua kuwa wao ni kiungo na nguzo muhimu katika maendeleo ya kiuchumi na utatuzi wa changamoto mbalimbali za kijamii, hivyo hawapaswi kukata tamaa wanapokutana na vikwazo, badala yake waungane kuwa kitu kimoja. Mrisho Mapeyo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano uliokutanisha makundi mbalimbali ya wanawake ikiwemo wanasiasa kujadili fursa zilizopo na changamoto zinazowakabili wanawake, mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya HR World Limited Dr. Angel Josephat amesema moja ya changamoto ya wanawake ni kukata tamaa mapema wanapokutana na vikwazo. Dr. Angel amesema kuwa katika harakati za kuisaidia jamii na kutafuta maendeleo ya kiuchumi, changamoto ni sehemu ya mambo ambayo mwanamke anapaswa kukutana nayo na hapaswi kukata tamaa.
Wanawake tuna ile kitu, unajaribu kitu mara moja, unaona kwamba hiki kimefeli, lakini kiukweli mafanikio hayaji kiurahisi. Yaani mafanikio si kitu ambacho utasema nafanya hiki mara moja naacha, nafanya hiki mara moja naacha. Kwa hiyo nataka niwashauri wanawake, nasema huwa nawaambiaga watu, ukishakata tamaa unafanya nini? Yaani unafanya kitu alafu umekata tamaa, then what next? You're just there. Kwa nini usiendelee kupambana na kile kitu? Kwa hiyo nataka niwashauri wanawake waendelee kupambana. Yaani huwezi ukawa mpambanaji na vitu visitokee. Yaani lazima kuna mafanikio baada ya kupambana.
Tumekusanya wanawake mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuja kupata elimu mbalimbali, kujifunza na kuweza kujua nafasi zao katika jamii, hasa hususan wanawake ambao wananyanyasika kwenye ndoa au wenye magonjwa saratani ya kizazi, kansa ya aina yoyote. Kwa wanawake leo watapata kufahamu mengi kuhusiana na malezi na vitu vyote ambavyo vinahusu jamii, kwa sababu tunajua mwanamke bila mwanamke asipokuwepo kwenye jamii bado jamii haijakamilika.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamezungumzia umuhimu wa wanawake kuungana kwenye taasisi au kampuni, kwani hiyo imekuwa ni nafasi ya kujua shida za watu ndani ya jamii na kusaidiana.
Kwa hiyo Brave Woman ipo kwa ajili ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa ujumla. Lakini pia Brave Woman inatusaidia sisi kutukuza kiimani, kwa maana huwa tunarudisha kwa jamii, kwa maana kutoa misaada kama kutembelea watoto yatima, lakini pia inatusaidia kuweza kujifunza mambo ya kijamii ambayo husaidia jamii yetu kwa ujumla.
Lengo letu kuu sisi hapa tupo kujikomboa kiuchumi, biashara, afya ya jamii, afya ya akili. Tupo kuinuana kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Tupo kugusa watoto katika jamii wa aina mbalimbali. Kuna makundi ya maalum, kuna mgongo wazi, kuna watoto yatima, kuna watoto ambao wako kwenye mazingira magumu.
Ni kushukuru sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa mkoani Shinyanga ambapo jumla ya viongozi 194 wakiwemo makatibu, mameneja wa vyama vya msingi na vikuu vya ushirika mkoani Tabora wamepatiwa mafunzo kwa muda wa wiki mbili wa utunzaji wa hesabu za vyama hivyo na programu ya ushirika Moshi MUCOS kampasi ya Shinyanga ili kuweza kukabiliana na hati chafu zinazotokana na ukosefu wa elimu ya fedha. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Makamu mkuu wa chuo hicho cha ushirika Moshi Campus ya Shinyanga, Profesa John Safari, amewataka wahitimu hao kuleta mabadiliko chanya kwenye vyama vyao vya ushirika.
Kutoka hapa, matarajio yetu sote ni kwamba elimu tuliyoipata itakwenda kuleta mabadiliko chanya katika jamii tunazozihudumu.
Jumla ya wanafunzi 194 walishiriki mafunzo ya programu ya utunzaji wa hesabu za vyama vya ushirika vya msingi PUV na programu ya ushirika uongozi na usimamizi kutoka katika vyama vya ushirika vya msingi.
Venansi Msafiri ni mrajishi msaidizi mkoa wa Tabora, amesema mafunzo hayo yamekuja kutokana na vyama vya ushirika AMCOS mkoa wa Tabora kupata 95% ya kupata hati chafu, hati mbaya na zisizoridhisha kutokana na ukosefu wa elimu ya utunzaji wa fedha.
Tunatarajia kwamba haya mafunzo yanaenda kuondoa hati chafu, kwa sababu mkoa wa Tabora ni karibia 95% vyama vilikuwa vinapata hati chafu, hati ambazo hazina maoni, hati ambazo haziridhishi.
Watendaji wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora kufanya kazi bila mikataba na miongozo ya kiutendaji. Hali hii inasababisha watendaji wengi kukosa haki zao na wengine kufukuzwa kazi kabisa.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi mkoa wa Shinyanga Kozi Ibrahimu amesema atahakikisha viongozi wa AMCOS mkoa wa Shinyanga wanapatiwa elimu hiyo ili kuongeza ufanisi na utendaji kazi.
Nimechukua hili na kwetu halitakuwa gumu sana kwa sababu ni nyumbani. Chuo kiko wapi? Nafikiri ni wakati umefika sasa wa kuvitumia vyuo vyetu katika kutoa mafunzo.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Ni kushukuru sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Hali ya mimba za utotoni katika kata ya Charambe Mbagala wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam inatajwa kuongezeka, ambapo kwa miezi 9 jumla ya watoto 6 wamepata ujauzito, huku kati ya hao watoto wawili walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi na wanne ni wanafunzi wa sekondari, huku ujauzito huo ukisababishwa na madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda. Kutokea hapa Dar es Salaam, mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza leo katika kampeni ya Safari Salama inayotekelezwa na taasisi ya Wajiki kupitia mfuko wa Feminia Women Fund Trust Tanzania, afisa ustawi wa jamii kutoka kata ya Charambe manispaa ya Temeke, Wilgrida Mumba, amesema matukio hayo ya ukatili yanafanywa na kundi hilo la bodaboda ambalo watoto waliopata ujauzito ni chini ya miaka 17.
Kwa mimi hapa kukutana nao leo nimefurahi kwa kata yangu ya Charambe kama afisa ustawi. Naamini ili ujio wao utaenda kuleta matunda zaidi kwenye kata yetu ya Charambe, kwa kuamini kabisa kwamba mwanafunzi anapokutana na stika kama hii itampa uoga, itampa hofu na hata kujirahisisha kwake kutapungua. Lakini pia kwa bodaboda mwenyewe au dereva mwenyewe anayekuwa na stika hii itampa ujasiri, kupunguzia ujasiri wa kuweza kumshawishi huyu mwanafunzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Wajiki Tanzania Janet Mawinza amesema kutokana na changamoto hizo, taasisi hiyo imeendelea na kampeni ya Safari Salama, ambapo baada ya kufanya kampeni katika kata ya Bunju, leo wamefanya katika kata ya Charambe Mbagala, ambapo hadi sasa tayari kata 20 za mkoa wa Dar es Salaam zimeshafikiwa.
Hapa Charambe leo tupo kwa ajili ya kuwajengea uwezo madereva, kwanza kuwatambua, lakini pia kuwajengea uwezo waweze kushiriki katika kuwalinda watoto wa kike na wanafunzi, lakini pia waweze kuwa chachu katika kuhamasisha wanawake katika mchakato mzima wa kushiriki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo tunatarajia leo tutatembea kijiwe kwa kijiwe kuweza kuongea na madereva. Madereva waweze kuchukua hatua na kuweza kuwa walinzi wa watoto, hasa watoto wa kike, lakini pia waweze kuchukua nafasi ya kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika masuala mazima ya uchaguzi.
Na baadhi ya madereva bodaboda wamesema hatua ya baadhi ya madereva wenzao kujihusisha na vitendo hivyo vya ukatili vinatokana na kundi hilo kukosa uelewa na utu kwa watoto, hivyo wameomba elimu kuongezwa ili kundi hilo liweze kuachana na vitendo vya ukatili.
Ushawishi ni huruka ya mtu, huruka ya baadhi ya madereva kwa kuto kujitambua nini wanafanya. Unavyokuwa unatoa huduma ya kijamii, utakiwi kupaswa kuwa na vishawishi ambavyo mtu unaweza kumuingiza kwenye matatizo. Nikiwa na maana kwamba unavomshawishi mtu, kwa mfano mtoto mdogo hivi, mtoto mdogo ni rahisi kushawishika kwa sababu tayari wewe unavomshawishi akupe tendo la ndoa, tayari wewe humjengi yule mtu, unamuumiza. Kwa hiyo chukulia kwamba wewe yule unemfanyia ni mtoto wa mwenzio. Je, wa kwako naye akifanyiwa hivyo itakuwa sawa? Na ndio maana tunatoa elimu Kwa madereva wenzangu, na madereva wenzangu bahati nzuri elimu wanaipokea, lakini kama wote madereva tutakuwa tuko hivyo, basi tutakuwa na Tanzania salama.
Sisi tunatoa elimu katika madereva wetu, na isitoshe kipindi cha nyuma, zamani kulikuwa wanafunzi wanabaki kwenye magari, sasa hivi wanafunzi hawakai kwenye magari. Ina maana elimu kidogo imekuwa nzuri, na hapa tunapoendelea tunaendelea nao, tumeweka mabango. Mimi niseme tu kwa upande wa daladala sasa hivi kidogo imeshuka, wanaenda vizuri na mabasi makubwa.
Inawezekana ikawa sheria kidogo ziongezeke adhabu ili watu wazidi kuogopa, kwa sababu changamoto ni kwamba watu huko wanapotoka bado hawajajengewa uwezo. Kwa hiyo wakiwa wamejengewa uwezo na watu wameelewa na sheria zikiwa zinaongezea adhabu kama hivyo, itakuwa imetusaidia zaidi.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, nikukaribishe sasa tuangalie taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la mkazi. Idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa imetajwa kuongezeka kutoka watu milioni 19.6 sawa na asilimia 86 mwaka 2019 hadi kufikia watu milioni 32.9 sawa na asilimia 94.3 mwaka huu. Mwanahabari wetu Recho Chacha anatueleza zaidi.
Akizungumza leo na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema licha ya zoezi hilo kufanyika kwa mafanikio, sasa orodha ya wapiga kura itabandikwa ili kila mwananchi aliyejiandikisha aweze kuhakiki taarifa zake, zoezi ambalo litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia leo.
Orodha ya wapiga kura sasa inabandikwa kuanzia leo katika sehemu za matangazo ya uchaguzi kwenye vijiji na mitaa ili kuwezesha wananchi wakague orodha hiyo ili kuomba aidha kurekebisha majina, kubadilisha taarifa zilizoko katika orodha hiyo au kufuta jina lililoorodheshwa kwa vile aliyeorodheshwa amefariki.
Aidha amesema kukamilika kwa zoezi hilo kunatoa fursa kwa wagombea wenye sifa kujitokeza kuchukua fomu kuanzia Oktoba 26 hadi Novemba mosi mwaka huu. Hata hivyo, Waziri Mchengerwa ametolea ufafanuzi zaidi juu ya changamoto ya baadhi ya vitabu kuchoma moto katika mikoa ya Kilimanjaro na Manyara.
Mchakato wa nini kifanyike, mara nyingi wanafanya vyama vyenyewe kwa kushirikiana. Vyama vyote vinakaa chini, vinakubaliana utaratibu upi wautumie ili kuhakikisha kwamba yale majina ambayo pengine yamepotea au yamechomwa moto kutokana na changamoto iliyotokea katika maeneo hayo yanaweza kupatikana. Na upatikanaji wake ni kwa vyama kukubaliana na kuamua wao wenyewe kwamba wanahitaji siku ngapi ili tuweze kuwapatia waweze kujiandikisha kama ambavyo imekuwa, ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kikatiba, haki yao ya kanuni, waweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali utakaofanyika.
Uchaguzi wa serikali za mitaa unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, ambapo wananchi ambao tayari wamejiandikisha wanahimizwa kushiriki uchaguzi huo kwa kuwa ni haki yao ya msingi kikatiba.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hizo zilikuwa ni taarifa maalum kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi. Zoezi hilo limehitimishwa siku ya Jumapili, Oktoba 20. Hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Sofia Amani. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Iran kuendeleza mahusiano mazuri ya kiuwekezaji.